Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Juzi tumeona msanii Rayvanny ameenda kuperform kwenye moja ya show hapa nchini. So kuna barua ambayo mlimuandikia kama Wasafi na kumtaka alipe kiasi cha shilingi milioni 50. Ni kweli?
Juma, narudia tena vipengele vya mkataba. Ushafahamu vizuri?
Ndio.
Nimekwambia tutazungumzia mkataba jinsi ulivyo.
Ndio.
Kwamba yote unayaona hayo. Kwenye vipengele nafikiri uliniambia mwanzo pale kuhusu ulisema msanii hataki kwenda wapi, kwenda wapi, kwenda wapi, sababu gani?
Ndio.
Hii ni biashara.
Ni biashara.
Kwa hiyo watu wanaifuata ile biashara yake.
Ehe.
Kwa hiyo biashara haitakiwi kuzunguka ovyo ovyo.
Ndio.
Kwa ukifanya show ambayo bado mkataba wako watu wana haki ya kukumiliki. Kwa ukaonekana umefanya show sehemu, lazima waulize ile show kiasi ulichokipata ili na wao mgawane ile asilimia.
Mgawa.
Ushafahamu vizuri eh?
Ndio.
Kwa kama umefanya show ukiwa upo nje, yani kama alilipa ile hela ya kuvunja mkataba, ana haki ya kufanya ile show kwa maamuzi yake mwenyewe. Lakini kama hakutoa ile pesa na akafanya show, kwa ana haki ya kudaiwa kiasi ambacho watu wanachokitaka.
Wanachokitaka.
Wanaangalia ile milioni 50 ni thamani yako, wanaangalia kwa wakati huo kwa Dar es Salaam thamani yako ni bei gani show? Milioni 50, tupe milioni 50 yetu.
Na hawa wasanii ambao kuna baadhi ya wasanii wamejitokeza na baadhi ya wadau ambao wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kushutumu kwamba kile ambacho anafanyiwa Rayvanny ni kikubwa sana. Hakustahili kufanyiwa kile ambacho anafanyiwa. Yaani dunia nzima hakunaga lebo ambayo inatoza pesa nyingi kama Wasafi.
Kwa sababu wao hawakuzunguka.
Ni kweli?
Unajua kuna vitu, unajua siku zote, ngoja nikwambie kitu moja. Kuna mambo matatu nafanya watizi wengi wasitambue haki. Mambo haya matatu.
Watatu.
Kwanza chuki, pili hofu, tatu mapenzi.
Mhm.
Sawa nzuri. Lakini kwa Tanzania kwa bahati mbaya ukijaa kwa asilimia mambo matatu, ukiweka kwa asilimia, chuki ina asilimia 70 katika nchi yetu hii.
Mm, mm, mm.
Asilimia 70 chuki na hiyo.
70.
Alafu 15 ndio mapenzi, 15 ndio hofu.
Mm.
Kuna mtu anaweza anaongea jambo kwa sababu ana chuki tu na wewe, akaamua kuchagua upande, hata kama mbaya akachagua upande ule baridi tu.
Ili kwa sababu tu yani ana
Ataelemea huko.
Kwa sababu simpendi mtu yeye.
chuki tu.
Lakini wewe kwambia kitu kimoja. Sisi sio labda tumezaliwa labda Mbwinde hapa downtown kitambo, tumezaliwa mjini hapa tumezaliwa. Tumeona wasanii wengi toka zamani wanaimba mpaka leo hii. Tumeona lebo nyingi sana. Mtajie lebo au msanii ambaye aliyejitoa kwa wasanii mpaka sio kwa watoa tu, kwa mafanikio ya kimaisha kama Diamond Platnumz.
Hakuna, ni kweli.
Mm.
Hakuna.
Ushaona nzuri eh?
Hakuna.
Lakini unajua hayasemwi
Mazuri yake hayaongelewi.
kwa sababu kwa mtu ampendi Diamond tu akataka kutia tu chuki hapo kwenda hiyo.
Basi
Ushaona nzuri?
Ndio.
Mimi nimeshuhudia kwa kuona mwenyewe kabisa. Nafika pindi mpaka mimi nitamani niimbe. Nakwambia kweli.
Awe kwa sauti hiyo.
Juma, sikuongopei.
Utumalizie bando.
Mtu atamani wimbo kutokana na kile anachokipata wasanii. Tena katika kitu ambacho Diamond alikuwa nacho, haki za wasanii wake alikuwa umwambii kitu.
Ni kweli.
Kuna siku moja ishe kutokea mgao mmoja wa fedha. Mimi nakupa hiyo.
Mm.
Ule mgao kutokea ukawa unawapunja wasanii.
Mm.
Diamond alisema akakansel hapana.
Okay.
Hapana, hii wasanii wangu hapana.
Na unaposema
Ushaona vizuri?
Yani
hivyo Momo, mimi nakumbuka pia Diamond huyo huyo, wakati kipindi kile kabla hajawa na media yake, Diamond alikuwa anatumia media za watu. Umeelewa vizuri? Diamond chimbuko la kugombana mpaka mtafaruku na media moja hapa nchini, kwamba alimkingia kifua msanii wake
Nchini.
mm.
kwamba huyu kama ampigi nyimbo zake, kile kituo kilikataa kupiga nyimbo ya msanii. Umeelewa vizuri? Diamond anasema kama ampigi nyimbo za huyu msanii, basi ama hakika hata za kwangu msipige.
Mm.
Kama noma na wewe noma.
Kama noma na iwe.
Na iwe noma.
Kama hamumpi huyu show, basi na mimi wasanii wangu marufuku kupiga kwenye kituo chenu.
Mm.
Ndio sababu ya Diamond na kile kituo kuwa na tofauti.
Mm. Mm.
Lakini hilo walisahau, na msanii sasa hivi ameshatoka kwenye lebo yake.
Kwa sababu hawezi kusahau, utasahau vipi? Mimi nakumbuka tena kwa msanii alishai kusema Diamond tupo chumbani. Labda nikwambie kuna ujumbe ulitumiwa, mfikisheni msanii fulani, mwambieni simpendi, simpendi, simpendi.
Mm.
Wakaufikisha ule ujumbe, Diamond akiwa yupo ndani na msanii yupo ndani. Diamond akamfikishia ule ujumbe, bana mtu fulani anasema msanii fulani hampendi. Diamond, ule msanii akavunjika nguvu kana dufu. Sasa ikiwa anasema ujamaa na ujamaa ndo kakamata ili soko tena ili
Mm.
Ili jiji.
itakuwaje? Diamond akamwambia mdogo wangu, labda mimi nife katika nchi hii.
Lakini kama nipo utatoka.
Labda mimi ni kama upo hai wewe nchi hii hamna atakayeweza kukushusha kama mimi nipo hai.
Kama
Ndio noma likaanzia hapo Varangati.
Kwa hiyo yeye kaenda kuvaa ugomvi ambao leo hii msanii huyo huyo
Fact nikupe. Yaani noma likaanzia hapo Varangati. Lakini sasa uzuri wa wasanii, unajua siku zote mtu unajua msanii anapokuwa ameshakuwa na mbawa, anapoiona riziki ipo kubwa kwake yeye, anakuwa na kifua wenyewe cha kike. Unajua eh?
Cha kutokustahimili jambo.
Yaani mwanamke alivyo, unapokuwa naye ndani ya nyumba, anakuwa mali mazuri unayempa, unamfanyia anaweka huku.
Mgongoni.
Mabaya anaweka hapa. Hata kama mabaya moja atakukumbushia tu.
Mbele, kifuani.
Afu atasahau mazuri yako 1000.
Ndio moja 1000.
Ndio anavyokuwa kwa hivyo wasanii. Yaani yale mazuri anaweka huku nyuma,
Mgongoni,
Ambaye anaweka
mabaya ndo anaweka hapa mbele.
Kifuani.
Kwa hiyo wakati yeye akijua hapa nataka msaada wa jamii. Anajua kuna mtu akifika msanii lazima atataka msaada wa jamii. Sio wa lebo tena.
Ndio.
Kama kipindi hiki msanii akiwa anataka kutoka, siku zote hawazi lebo tena.
Anawaza jamii.
Anawaza msaada wa jamii.
Jamani,
Huruma.
Jamii itanihurumia nini? Kwa hiyo siku zote atatoa yale mabaya hata kama moja kuweka mbele, afu yale mazuri mengi anahifadhi.
Mabaya. Anayahifadhi.
Ndio iko hivyo.
Ngoja tumtoe mshindi wetu Babwidi.
tumtoe mshindi wetu kwanza.
Tumtoe mshindi wetu, tuna mambo mengi ya kuongea na Ricardo Momo. Wenye kuelewa wataelewa, wasioelewa wasiotaka kuelewa haya.
Sasa tumlazimishi mtu.
Tuliweke hili sawa.
Kuna watu wanasema oh jamaa anaongea sana nini, acha azungumze. Sasa sisi tunasema toka tuko tumboni mama zetu. Hatujaja mjini yani, duniani tunasema.
Na kila mtu amekuja kwa sababu ya kutafuta riziki.
Mtoto atakuwa na bichwa, mtoto atakuwa mbaya. Yaani unasema toka huko tumboni.
Ndio, bichwa kubwa mtoto anatoka huyo.
Sio kwa babake huyo.
Sio kwa babake, na sio baba yake yule.
Itoka maneno ya ulimwengu bwana. Ndio kuna bwana mmoja alikuja alikasirika sana, ananiambia mimi bwana nimechoka hii dunia nasemwa sana. Nikamwambia nikupe homework, akasema nipe. Nikamwambia nenda kachukua udongo jangwani. Niletee hapo. Akasema kisha nikutengenezee dunia yako uingie usisemwe.
Haitoweza kutokea.
Kusemwa
Kusema kawaida.
Kwa hiyo usiogope.
kawaida tu.
Na sio ukiona unasemwa sana basi ujue una kitu.
Yep. Unajua una jambo, una kitu. Okay.
Asemwa sio na kitu.
Haya, mwenye namba 07.
Pia tuone msanii mpya.
Hatufungi mlango. Unajua hii ni riski.
Ama ni fundisho.
Kwenye biashara huwezi kuogopa kufanya biashara kwa maneno ya watu. Wasafi inafanya biashara ya mziki. Kwa hiyo lazima ufungue mlango mwingine wa wasanii. Na tutakuja na jambo moja kubwa sana, tutakuja nalo. Jambo kubwa sana safari tutakuja nalo hilo jambo. Tena kubwa la kumpa mtu utajiri hilo jambo. Nakuja nalo. Yaani yule msanii anakuwa tajiri. Yaani anaingia kwenye lebo anakuwa tajiri kabisa.
Yaani anachukuliwa kuwa na yani full package, tajiri.
Tajiri kabisa. Full package anachukuliwa. Mpaka anaingia kwenye lebo.
Sasa hiyo tajiri si ndo mkataba utakuwa mzito zaidi.
Wala sio mzito. Kwa ataangalia mwenyewe impact yake. Akalime mashamba maendelee kufanya muziki.
Atachagua ama aendelee kufanya. Mnachukua msanii ambaye ameshatoka ama bado wa mtaani?
Sisi mara nyingi huwa tunachukua msanii ambaye bado au hata kama yule ambaye tayari sio vile.
Bado. Ana jina kubwa.
Kwa sababu na sisi tuna vigezo vyetu kwa msanii, hatuchukui tu msanii. Sana tunaangalia utunzi. Unajua msanii ni kutunga. Utunzi kwanza. Unajua msanii akianza kutunga na maana hakusumbui, ni biashara kubwa sana.
Ni biashara.
Lakini kuhusu njia kila kitu nini hapo ni jikoni unafundishwa. Wote unaona hao walielekezwa namna ya mpaka leo unasikia wako vile.
Wewe ukiwa kama
Ikitoa watu ambao huja sehemu ya furaha anasema furaha. Kuja pale.
La na ra.
Sema mtu sukari, mtu anasema sukari.
Sukari.
Lakini hayasemi hayo.
Akafundishwa. Hawayasemi yote haya. Sio washakuwa tena wakubwa.
Sema kwamba nimelala, sema nimerara.
Nimerara.
Kama
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.